Bwana, hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, Taifa Stars dhidi ya Kongo. Nipo na chambuzi hapa Yusufu. Ndugu, vipi?
Safi.
Amani ipo?
Ya kutosha.
Mchezo wa kwanza Taifa Stars tuliweza kuruhusu goli moja la kujifunga, Kongo wakapata alama tatu. Mchezo huu wa leo ni mchezo muhimu kwa timu ya Kongo na kwa upande wa timu ya Taifa Stars. Kwa upande wa Kongo bado alama moja, na kutokana mujibu wa kundi lenyewe, kundi limekuwa gumu kweli kweli baada ya Guinea na wao kuweza kupata ushindi dhidi ya Ethiopia. Kwako wewe utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Bora ambao DRC Congo wanao, bora ambao Stars tunaamini tunao, haiondoi kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu wanakwenda kukutana DRC Congo wakiwa ugenini, lakini katika mechi iliyopita alikuwa nyumbani na bado unaona namna ambavyo Stars aliweza kuwa imara kiasi cha kumfanya Congo ajihisi kwamba anakutana na mpinzani mgumu. Unatazama hata aina ya goli ambalo walipata ni goli ambalo si kama walitumia ubunifu na ukubwa wa wachezaji walionao, ni goli ambalo lilifanyika mistake, mpira wa kona, Clement Mzize anajifunga. Kwa hiyo kwangu mimi bado ni mchezo mgumu kwa upande wa Stars kwa sababu wanakutana na timu ambayo ina aina ya wachezaji tofauti tofauti, kwa maana wanaweza kukabiliana na wewe kwa nyakati zote na namna ambavyo utakuwa umewa approach. Wao wanaweza kupishana na wewe kwa namna ambavyo utakuja. Tunaona wana wachezaji wengi ambao wana uzoefu mkubwa, wanacheza nje ya bara la Afrika na wamekuwa na kiwango kizuri sana. Unamtaja mchezaji kama wachezaji kama kina Fiston Kalala Mayele ambao kwetu sisi tunaamini ni wachezaji bora, lakini unaona namna ambavyo imekuwa ngumu kwa yeye kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha DRC Congo. Kwa hiyo kwangu mimi mechi ni ngumu sana kwa Stars, lakini naamini sana katika maandalizi ambayo kocha atakuwa ameyafanya kwa maana ya Hemedi Morocco, kwa sababu mara baada tu ya kurudi ulimsikia kile ambacho alikizungumza. Ana aina ya wachezaji ambao wanaonyesha kwamba wanaitaka mechi, lakini namna ambavyo wamekuwa reaction pale ambapo wanalielekea goli la timu pinzani ndio kitu pekee ambacho wanakikosa, kwa maana ile speed ya wachezaji kwenye kufanya maamuzi. Naamini ni kitu ambacho anakwenda kukiboresha kwenye uwanja wa mazoezi na inawezekana leo tukapata kitu kipya. Yes.
Nafasi hiyo unaiona ya Tanzania kupata na ushindi siku hii ya leo?
Nafasi ni ngumu sana, lakini inawezekana kwa sababu unavyomtaja Kongo kwa hivi sasa ni kama tujaachana mbali, japokuwa yeye na wachezaji ambao wamethibitisha kwamba wana ubora mkubwa, lakini unaona namna ambavyo wachezaji wetu wanajaribu kujipapatua mbele ya DRC Congo na kitu ambacho tunakionyesha. Kwa hiyo si mchezo ambao utakuwa rahisi kwa sababu kila mmoja atahitaji kupata pointi tatu. Kwangu mimi nadhani tukipata hata pointi moja itakuwa inatufaa zaidi kwa sababu ya aina ya mpinzani pia amejiboresha kwenye maeneo mengi sana ya uwanja. Lakini kwenye mechi ya leo ukiangalia kikosi chetu anakosekana Mbwana Ali Samatta ambaye ni injury. Kwa hiyo sidhani kama kocha anaweza kwenda na kwa maana striker mmoja, kwa maana Clement Mzize, inawezekana akafanya approach ya kuingia na mastriker wawili ili atumie mipira ya aina yote, kwa maana pale ambapo atahitajika kupiga ile mipira ya second ball, kwa maana mipira ya juu iwe inamlipa, lakini kama ataamua kupita kwenye maeneo ya pembeni kuwatumia mafubaki wake kwa maana ya Lusajo Mwaikenda pamoja na Zimbwe Junior, akiamua kupita kwenye eneo la midfield ambalo yuko Mudathir Yahya akiunganika na Faisal Salum Feitoto, ni namna tu ambavyo atakuwa amejiandaa kumwelekea DRC Congo. Lakini kwangu mimi mechi bado ni ngumu, mechi bado ni mbichi. Yoyote ambaye amekuwa amejiandaa vizuri uwanja wa mazoezi anaweza kupata kile ambacho anakihitaji.
Ukiutazama mchezo huu, kuna uwezekano wa kukawepo pengo la Simon Happy God Msuva?
Yes, Msuva ni mchezaji mzuri. Unavyomtaja mchezaji kama Msuva, ukimtafuta kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi yetu ni wachache sana. Yaani unaweza kusema moja kwa moja kwangu mimi hamna. Msuva ni mchezaji ambaye amethibitisha daraja la ubora alionao kwenye nyakati tofauti ambazo amecheza kwenye timu yetu ya Taifa Stars. Ziko nyakati ambazo aliibeba timu, ukiona kwenye mechi ngumu ni kama inakwenda kumwelemea Stars, lakini bado aliibeba timu na akaweza kuinufaisha. Mchezaji kama Simon Msuva.
Kwangu mimi hata kama bado hana timu, lakini kwenye mechi kama ya leo namhitaji kutokana na kiwango ambacho amekuwa nacho. Kwa hiyo bado tuna pengo la huyo mchezaji kwa sababu ubora wa Clement Mzize, Mbwana Samatta hauondoi umuhimu wa Happygod Simon Msuva. Yes.
Umezungumzia hapo kukosekana kwa kutokuwa na timu Happygod Simon Msuva. Kuna kipindi Faisal naye pia alikuwa hana timu, lakini aliitwa kwenye timu ya taifa. Hapa huone kama kutakuwa na ukakasi kwa wale ambao waliochagua hichi kikosi cha Taifa Stars?
Kila mmoja amekuwa na maoni yake. Ukumbuke mara baada ya Kim Poulsen kuachana naye wamepita makocha karibia 12 ndani ya miaka 10. Na wote ambao wamepita kila mmoja alijaribu kufanya maamuzi ya kikosi ambacho anakihitaji. Kwa hiyo kwangu mimi unaweza ukasema ni matakwa ya mwalimu kulingana na namna ambavyo yeye anaamini kwenye falsafa yake. Ukumbuke kocha kama Hemed Morocco ni miongoni mwa makocha ambao wanaamini sana kwenye kujilinda, na ndio maana hata anavyocheza na mpinzani yoyote si mtu ambaye anashinda sana na si mtu ambaye anafungwa sana kutokana na approach ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo inawezekana yale yalikuwa ni matakwa ya mwalimu ambaye alikuwepo kwa kipindi hicho, na haya ni matakwa ya kocha wa hivi sasa ambaye ni Hemed Morocco. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tunapaswa kuheshimu kile ambacho kocha amekifanya, kwa sababu inawezekana pia kama atapata na matokeo na hawa wachezaji ambao wanao bado kwake itakuwa ni nzuri, lakini ubora wa Msuva bado unaendelea kubaki pale pale na umuhimu kwenye kikosi.
Huu mchezo unaenda kuamuliwa katika eneo gani? Kwa sababu katikati pale kunahitaji uanze na wachezaji ambao watakaoweza kuutawala huu mchezo. Kwako wewe, jicho lako, unadhani utaenda kuamuliwa katika eneo gani?
Mi binafsi naona mchezo kwanza utaamuliwa na mbinu za makocha, lakini pia ubora wa mchezaji mmoja mmoja unaweza ukachangia. Kitu pekee ambacho Stars wanapaswa kukifanya kwangu mimi nadhani kama ataenda na two double striker itakuwa ni nzuri. Then tuweze kumsubiri Kongo, tuwe tunatumia ile mipira ya counter attack. Uharaka wa wachezaji kama kina Mudathir Yahya unawahitaji kwenye mechi ya leo, namna ambavyo wanaweza kuunganisha zile frequency kuelekea kwenye zone ya mpinzani. Kwa hiyo kama tutakuwa tunatumia maeneo ya pembeni ambako anacheza mchezaji kama Kibu Dennis, mchezaji ambaye amekuwa na energy kubwa, inawezekana ikawa ni faida kwetu, lakini maeneo mengine ambayo unaweza kuamua ni kwa maana ni mafubaki wa pembeni. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa active kwenye kila nafasi ambayo tutapaswa kuitengeneza, lakini natamani zaidi hata kwenye mipira ya ile ya kutenga, aidha kona ama free kick, kama tutakuwa bora kwenye kuitumia, kwa sababu siamini kama Kongo atatupa nafasi nyingi sana. Kwa hiyo tukipata hii chance ya kupata mpira kwenye eneo la kutenga, unahitaji sasa ubora ama utashi wa wachezaji ambao wanaweza kuitumia nafasi moja kuinufaisha timu. Hapa ndo sehemu pekee ambapo sasa unahitaji quality. Una hiyo quality ya mchezaji mmoja mmoja, ndo kitu pekee ambacho kinabaki kwa wachezaji binafsi kututhibitishia kwamba wao wanaweza kufanya hicho kitu ambacho tunakihitaji. Lakini namna ambavyo timu itakuwa inacheza kitimu, yani kwa maana namna gani ambavyo kocha ameitengeneza timu yake kucheza kwa muunganiko mmoja, kwa maana kutengeneza nafasi, ndo kitu pekee ambacho pia huwezi kukigugo, kwa maana huwezi kubashiri. Ni kitu ambacho kocha na wachezaji tayari wameshakipangilia. Tunachopaswa kusubiria ni namna ambavyo watakuwa active wachezaji kutendea kile ambacho wamepewa na kocha. Inawezekana tukawa bora sana sisi, lakini kuna nyakati ubora hauhitaji, kwa maana siamini kama wakati mwingine kuwa bora sana kwenye mchezo inaweza ikaamua mechi. Namna tu ambavyo unaweza kuwa bora kwenye kuitumia nafasi ukafunga duka lako vizuri, inaweza ikawa faida kwako, lakini kama utaamua pia kucheza mpira kuonyesha kwamba una kikosi ambacho kinaweza kupishana na mpinzani yote kwenye maeneo yote ya uwanja, pia inakuwa ni nzuri. Lakini tunajua DRC Congo ni timu nzuri, kwa hiyo tusitake kuingia kwa faida ambayo tunayo tukiwa uwanja wa nyumbani. Tuamini kwenye kiwango ambacho tulicheza kwenye mechi ya kwanza, inawezekana kikatubeba leo. Hapana, tunapaswa kuwaheshimu kwa maana kuwapa ile nidhamu ya ukubwa.
Sisi tuingie kama timu ya pili ndani ya uwanja, then tufaidike na udogo ama ile nafasi ambayo tutakuwa tumejiweka dhidi ya mkubwa mwenzetu, kwa sababu pia siamini kama naye atakuja afunguke. Najua pia Stars anaweza kubadilika nyakati zozote na najua yuko uwanja ugenini. Kwa hiyo tahadhari inapaswa kuwa kubwa kwa wachezaji. Kila mchezaji natamani aonyeshe kila alichonacho, kwa sababu ni mechi ambayo kama tunakwenda kushinda, matarajio, matumaini kwa wachezaji yatakuwa ni makubwa kuelekea mchezo unaofuata.
Kikosi cha hii leo ambacho wewe binafsi ungevaa viatu vya Hemed Morocco ungeanza na nani katika eneo la center back na eneo la kiungo na eneo la washambuliaji?
Kikosi changu hakina mabadiliko makubwa sana na kile ambacho kimeanza mchezo uliopita, kwa sababu hata ukiangalia kilicheza vizuri sana. Kitu pekee ambacho utawasifu ni namna ambavyo wapinzani wao walikuwa bora kwa baadhi ya maeneo, lakini namna ambavyo tuliweza kucompete nao tulionyesha kwamba tuna wachezaji ambao wana uhai mbele ya wachezaji ambao fikra zao, reaction yao ndani ya uwanja huwezi kuwafananisha na wachezaji wetu. Wana striker anacheza Augsburg ambayo imecheza na Young Africans kwenye mechi ya kirafiki kwa maana yes South Africa. Wana mchezaji fullback wao kwa maana namba 4 anacheza namba 5 pale, anacheza Olympique Marseille na ana historia nzuri, amewahi kucheza pia Newcastle United kabla hajapanda daraja. Amecheza UEFA Champions League kwa maana ya akiwa FC Porto. Kwa hiyo fikra za wachezaji ama namna ambavyo unaweza kuapproach wachezaji wa Kongo ni tofauti na wachezaji wetu, kwa maana wachezaji wetu bado hawajapata zile mechi za kiushindani wa hali ya juu, hawana experience kubwa ya kucheza na wachezaji ambao utashi wao kwenye kufikiria ni mkubwa, lakini bado kwenye udogo na wachezaji tulionao kuna nyakati tunaonyesha kwamba tunaweza kuamudu kwa nyakati kadhaa. Kwa hiyo kwangu mimi kikosi ambacho kimeanza kwenye mechi iliyopita, kama ni mabadiliko yatakuwa ni machache kulingana na kukosekana kwa Mbwana Ally Samatta kwenye mechi ya leo, lakini ni kikosi ambacho kilikuwa kizuri na sidhani kama kuna Mtanzania yote ambaye atapanga kikosi aache baadhi ya wachezaji ambao walianza kwenye mechi iliyopita.
Shukrani.
Asante.